Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, ebana, uongozi wa juu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans chini ya mwenyekiti Daktari Mshindo Msolla tayari umewasili pale Kigali nchini Rwanda kwa ajili ya kumalizana na aliyekuwa kiungo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans miaka hiyo, Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya AS Kigali pale nchini Rwanda. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, kumekuwa na tetesi nyingi sana zikimhusisha Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima kuweza kurejea hapa nchini Tanzania kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kuweza kuondoka kwenye dirisha kubwa la usajili. Lakini taarifa hizi sasa ama tetesi hizi zinathibitishwa na picha hiyo ya alionekana Dr. Mshindo Msolla akiwa pamoja na Haruna Niyonzima kwenye picha ya pamoja, na status nyingi sana zimekuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na safari hiyo ya Dr. Mshindo Msolla kwenda kule Kigali nchini Rwanda kwa ajili ya kufanya makamilisho ya dili hili la Haruna Niyonzima kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambayo amewahi kuitumikia kuanzia misimu kadhaa iliyopita kabla ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hii itakuwa taarifa nzuri kwa wana Dar es Salaam Young Africans na wapenzi wa kikosi hicho, kwani kisafu ya kiungo pamoja na uwezo wa Haruna Niyonzima umekuwa ni kitu ambacho wanayanga wengi walivutiwa sana nacho. Lakini pia kama tunavyofahamu, klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans inaboresha kikosi chake kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo limeweza kufunguliwa siku ya Jumatatu, lakini pia kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa kwenye makali ambayo yataweza kuwafanya waweze kushindania lile taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia kama tunavyofahamu, Haruna Niyonzima amekuwa ni mchezaji wa Yanga kipindi tangu amesajiliwa kutoka APR ya Rwanda, akaja akaitumikia klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwa mafanikio mazuri sana, na alikuwa ni moja kati ya wafalme kwenye lile dimba la kati kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kabla ya hapo kuweza kuchukua maamuzi mengine ya kujiunga na Simba Sports Club, ambapo alifanya hivyo takribani misimu miwili iliyopita. Kiwango cha Niyonzima akiwa klabu ya soka ya Simba hakikuwa cha kuridhisha sana kwa msimu wa kwanza, japo msimu wa pili alikuja kupick na akaweza kuonesha uwezo mkubwa sana akiwa pia na klabu ya soka ya Simba kama vile ambavyo alivyofanya akiwa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na Watanzania kwa ujumla walitambua ama waliamini uwezo wa Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima kwenye vilabu vyote hivi viwili ambavyo amevitumikia. Aliitumikia Yanga kwa mafanikio makubwa akiweza kushinda ubingwa takribani mara mbili mfululizo, pia akiweza kuibuka mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye msimu ambao klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kuibuka na taji la ubingwa. Kwa hiyo hivi leo kama tulivyoona picha hizi, Mshindo Msolla akiwa na Haruna Niyonzima tayari kuweza kukamilisha dili hilo la kurejea kunako klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, itakuwa ni kitu cha kuwapa furaha sana wapenzi wa Yanga. Ukiangalia pia katika safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Young Africans imekuwa haina changamoto kama jinsi ambavyo safu ya kiungo inavyotajwa kuwa na changamoto nyingi. Safu ya kiungo imekuwa na changamoto za wale creative midfielders ambao wamekuwa wakiwa kidogo wamepungua katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na hapo ndipo nafasi ya Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima inaonekana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuweza kuhakikisha kwamba makali ya safu ya kiungo ya Dar es Salaam Young Africans yanaweza kurejeshwa. Lakini pia Niyonzima yeye itakuwa sasa ni furaha kwake kuweza kurejea hapa nchini Tanzania. Ni nchi ambayo anaipenda sana, na kadri kama siku ambavyo aliondoka hapa nchini Tanzania alisema sio kwa mapenzi yake kuondoka hapa nchini, bali ni kwa sababu ameamua, klabu ya soka ya Simba imeamua kuto kumuongeza mkataba, kwa hiyo hana namna nyingine ila kuondoka hapa nchini Tanzania na kurejea kwao kule nchini Rwanda. Lakini Tanzania ni nchi ambayo imekuwa ikivutia wachezaji wengi sana wa kigeni kuja kucheza hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ndoto hiyo sasa ya Haruna Niyonzima itaweza kurejea mara baada ya kuondoka kwa takriban nusu msimu, kwa sababu ni mwezi wa 8 kwenye dirisha lile kubwa la usajili ndio Simba iliweza kumbwaga na kaenda kule AS Kigali ambapo walimpokea kwa mikono miwili na akacheza mpaka hivi sasa takriban dirisha dogo lilivyoweza kufunguliwa na yeye akaweza kutafutwa na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans na hatimaye ataweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo haya ndo maboresho kadha wa kadha ambao uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans umeona uyafanye, kama tulivyoshuhudia mara baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa, iliweza kumsajili forward kutokea pale nchini Misri Tariq Saif Kiakala ambaye anakuja kuboresha ile safu ya ushambuliaji. Lakini pia jana tuliweza kuona wakisajili beki wa kushoto ambaye anatokea klabu moja ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia sasa tunaona kuna tetesi nyingi bado zinaendelea. Kuna forward yule Ditram Nchimbi kutokea Polisi Tanzania ambaye inasemekana alishamalizana, Yanga walishamalizana na Azam, lakini pia kuna taarifa zimetoka Polisi Tanzania bado wamemng'ang'ania kutokana na makubaliano ambayo Polisi Tanzania waliingia na Azam FC. Lakini sasa dili la Haruna Niyonzima liko mbioni kukamilika, kwa hiyo tutamshuhudia Haruna Niyonzima naye akiweza kukamilisha urejeo wake ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Na pia bado kuna tetesi nyingi sana zinazohusisha wachezaji mbalimbali ambao wanatajwa kuweza kuja kuboresha kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo yetu ni macho na masikio kuona jinsi gani ambavyo kikosi kitaweza kuboreshwa ili waweze kushindania taji la ligi kuu soka Tanzania bara ambalo wamelikosa kwa takriban misimu miwili mfululizo, hawajaweza kupata taji lolote licha tu ya la ligi kuu, lakini pia hata Azam Sports Federation Cup hawajaweza kupata kwenye misimu miwili hii iliyopita. Imekuwa ni misimu ambayo sio mizuri kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia ni muhimu sana kuweza kupata taji msimu huu ili iweze kukata tiketi ya kushiriki michuano ile ya kimataifa. Kama tunavyofahamu, Tanzania imeweza kunyang'anywa nafasi 4 kwenye ushiriki wa michuano ya kimataifa. Kwa hivyo basi yule bingwa wa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara na bingwa wa Azam Sports Federation Cup, watu hao wawili pekee ama timu hizo mbili pekee ndio wataweza kukata ile tiketi ya kuweza kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia vikosi vya timu nyingine zinazoshiriki ligi kuu kuhakikisha kwamba wanakuwa strong na wanakuwa na vikosi ambavyo ni bora na imara ambavyo vinaweza kufanya wao waweze kupigania nafasi hizo za kuiwakilisha nchi kwenye michuano mikubwa kabisa ya ngazi za vilabu barani Afrika. Hebu niachie komenti yako, wewe unazungumziaje sakata la Haruna Niyonzima kurejea hapa nchini Tanzania akihusishwa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.